Kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii saizi jina la Kajala Masanja ama Frida Kajala Masanja likitajwa, tafsiri ya kwanza ambayo watakuletea watakwambia ni Bango, wengine watakwambia ni Harmonize, wengine watakwambia ni Harmonize, wengine watakwambia ni Harmonize, wengine watasema ni Konde Gang, wengine watasema ni Konde Boy, kitu ambacho bado kinamsymbolize Harmonize. Kajala Masanja saizi ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa na furaha zaidi, I mean kumradhi, wanawake ambao wapo katika ulimwengu wa furaha zaidi, na yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza hivyo. Kwanza kabisa amekubali kwamba asilimia kubwa ya watu hawajaamini katika maamuzi aliyoyachukua ya kumrudia mpenzi wake wa zamani Harmonize, lakini pia anaendelea kuwashushia vijembe kwamba itafikia mahala watakubali tu ni kitu gani kinachoendelea. Sasa leo bwana amezua gumzo mara baada ya kuendelea kushare baadhi ya videos na picha ambazo alizipiga akiwa katika mbuga ya wanyama, ambayo mwanzoni nilikuletea tetesi hapa kwamba inasemekana wameenda kuenjoy kidogo katika mbuga za wanyama na Harmonize. Kwenye comments watu wengine hawakuamini na stuff kama hizo, lakini sasa hizo wameshaanza kuona picha. Nadhani utakuja kuamini Hatua TV huwa hatubahatishi, tunapata mpaka taarifa ambazo ziko chini ya carpet. Sasa unaambiwa bwana, hata nyuma ya hizo video, nyuma ya hizo picha zote kulikuwepo na mwamba Konde Boy mwenyewe ambaye Kajala amemshukuru kwa namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa na furaha, namna ambavyo yeye mwenyewe ameona ni kwa namna gani mwamba amekuwa na mchango chanya sana katika maisha yake. Nikukumbushe tu jambo moja kwamba moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia amevifanya Harmonize ni kufanya kila kitu ili kudhihirisha upendo wake kwa mtu ambaye anampenda, ni kujitahidi kufanya kila jambo ili kuwaonyesha ulimwengu kwamba alichokuwa anakizungumza na maanisha, ni kufanya kila kitu kuhakikisha mwanamke wake anakuwa na furaha na anafurahia uwepo wa Harmonize katika maisha yake. Ndicho ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu. Ameonoa zawadi nyingi, lakini pia ameonyesha kwa namna gani anampenda na ameonyesha wazi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamuondoa katika msimamo wake huo. Sasa katika hizo picha ambazo ameshare Kajala, amekuwa akiandika caption nyingi sana za Kiingereza, lakini asilimia kubwa zimekuwa za maonyo, nyingine za kuachana baadhi ya watu ambao hawaamini katika kitu anachokisema. Na kwa mfano kuna mmoja aliandika kabisa kwamba akimaanisha kwamba siku zote usije ukategemea mtu yoyote kukuletea furaha, furaha iko ndani yako wewe mwenyewe na Mungu, huku pia akitaji baadhi ya marafiki zake kwamba tuendelee kuenjoy maisha ni haya haya, na huku akiendelea kuwasema wale wanaomfuatilia. Ila kubwa zaidi ambalo wengi limewafurahisha ni kama anarudisha shukurani hivi kwa mwamba ambaye alikuwepo katika alisimamia mchongo mzima huyo. Na kama nilivyokuambia, tarehe 10 Harmonize ametangaza kuachia nyimbo yake mpya. Amesema inawezekana hiyo tarehe 10 ikawa ni mkono wa kwaheri, kwa sababu alitangaza rasmi kwamba yeye hatojihusisha na kusign deals mbalimbali. Meneja zake watafanya ambao ni wawili, Mjerumani ambaye ndo meneja ambaye yupo kitambo muda mrefu tunamfahamu yule mwanadada, na ataongezeka na Kajala ambaye amemfanya pia kuwa official manager wake, huku Chopa pamoja na Jembe wanabaki kama mabosi wa Konde Music Worldwide ili maisha mengine yaendelee. Sasa kwenye hiyo nyimbo ambayo inatarajiwa kutoka leo tarehe 10, watu wengine wanasema katika zile location ambazo walikuwa wana shoot na mambo mengine, alionekana Kajala kama moja kati ya characters humo ndani. Kwa huenda kuna nyimbo ambayo tayari inaandaliwa kwa ajili ya kuachiwa, huku pia Kajala akiwa ni moja kati ya characters humo ndani. Can you imagine Kajala anadeka kwa Harmonize, anamdekea kwenye video, lakini pia anadeka faragha, itakuwa ni picha namna gani? Lakini pia kwa Kajala kuonekana kwenye video labda ya wimbo mpya wa Harmonize, hii itakuwa ni jambo zuri zaidi kuwaonyesha watu kwamba sisi mbali na kuwa ni wapenzi, lakini pia tunaweza tukashirikiana kwenye biashara, kwa sababu wengi tunafahamu Kajala Frida ni mwigizaji, lakini pia ni modo na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa vizuri kwenye fashion all the time. So uwepo wa kushirikiana kati ya Kajala pamoja na mpenzi wake inaweza ikawa dope, kwa sababu tayari kipato chote kinarudi katika familia ile ile. Wengi wakawa wanajiuliza kwenye maswali, mbona hatuoni likes za Paula, hatuoni nini na nini kwa Paula na stuff kama hizo. Lakini uwezo ukapita picha yoyote ambayo ameshare Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, usione Kajala ameenda kulike ama kufanya jambo lolote, kwa sababu tunafahamu yeye ndiye mzazi na yeye ndiye Ambaye ana uchungu zaidi wa kupoteza mwanae, kwa sababu tunafahamu walikotoka na walipofikia. So far so good, bado mawasiliano sasa yanaendelea kuimarika, huku pia Paula hajamunfollow mama yake tena kama watu walivyokuwa wanadhania mwanzo. Sasa unaweza ukaona hajamblock wala nini, na utaendelea kuona Kajala na kuwa na uwezo wa kulike pale, na kwa sababu hajachezea pini yoyote. Wengi iliwashtua mara baada ya binti huyo kuondoa utambulisho wa mama yake na kuweka utambulisho wa baba yake pekee, huku wengi wakisema amemkana mama kwa sababu amerudi kwa Harmonize, amemkana mama kwa sababu amelirejea penzi lake la zamani. Hapa ndipo tunapokuja kupata somo kwamba wakati mwingine hatutakiwi kuweka matarajio sana kwa binadamu, kwa sababu maisha yanabadilika, lakini pia binadamu si Mungu. Tunaweza tukaamua sisi leo hapa na kuweka mipango yetu ya tofauti sana, huku pia tukiwa na matarajio makubwa mbeleni, lakini tunapopanga hatujui ni nini ambacho Mungu ataamua kwa wakati huo. Sasa hii inakuja kutufunza na kutukumbusha kwamba Paula alichokosea ni kubeba majukumu ambayo hayakuwa ya kwake kwa wakati huo, kuusemea moyo wa mama yake ambaye ameamua kunyamaza na kuonyesha busara kubwa sana ya kutojibu jambo lolote mpaka mambo mengine yanapokuwa yanatokea kama hivi. Of course ni vitu ambavyo vinaumiza kwa mzazi kuona mtoto ana react kwa namna hii, japo yeye saizi anaendelea kufurahia zake Kajala wa watu, huku akisema bata ataendelea kuzikata na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akampangia namna ya kufurahi, kwa sababu dunia hii imejaa vivutio vingi, dunia hii ina maeneo mengi ya kufurahi, hivyo usijilimit. Na hii ndio imekuwa kauli yake ya muda mrefu sana. Vipi kuhusu mahusiano ya hawa watu? Mwijaku ametia neno huku akisema kwenye moja kati ya picha ambayo ameiposti Kajala, alisema sasa ni wakati mzuri wa Paula kumpatia mdogo wake na kushauri tu uzae na Makonde, kwa sababu ukimpatia Paula mdogo wake saizi itakuwa ni heshima kubwa sana kwenye mahusiano yenu. Huku pia leo akiamka na kuposti kwamba hajawahi kupiga kisomo kama alichokipiga usiku wa manane wa kuamkia leo, akiwaombea Kajala pamoja na Harmonize kuoana, na huku akisema ikipita miezi kadhaa hawajaonana basi tuende, hawajaoana basi tuende tuka mchinje, tukamkate, tukamchome, yes, tukamchome moto kweupe mpaka anateketea. Ni kauli ambazo amekuwa akiahidi mara nyingi, utekelezaji unakuwa F, ila hii inakuja kutupa alert kwamba huenda basi kuna asilimia karibia 100 ya Harmonize kusameheka na Kajala, kuna asilimia karibia 100 za Harmonize kuendelea kufaidi penzi lake lilopotea, lakini pia kuna asilimia kadhaa ambazo zinakuja kutuonyesha kwamba tayari mwamba Harmonize uvumilivu wake umelipa, ndo anasema hard working pays, basi yeye ndo kafanya hivyo. Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kuwainulia na awafikishe katika eneo ambalo wao wanalihitaji, hususan katika kusaidiana zaidi na zaidi na ili waweze kufika mbali zaidi. Hii ni Hatua TV. Karibu, usisahau kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kwa hii YouTube channel ni kubonyeza tu maandishi mekundu upande wako wa kulia mwa screen yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele utakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia nzima ya Hatua TV. Karibu sana na Hatua TV, with you everywhere.